Kuelekea wiki ya Mwananchi, leo nimekuja airport kumpokea mwanamuziki kutoka Kongo, Koffi Olomide. Ninao mashabiki wa Yanga ambao nao wote wamekuja hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Nipige nayo story kwa sababu tumeona Haji Manara akiwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuja kumpokea Awilo Koffi Olomide. I'm sorry. Bwana, inakuwaje?
Poa, mambo vipi mzee?
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Akili ama nani sasa hivi?
Mimi naitwa Akilimali Makame, lakini kwa sasa hivi naitwa Chem JR, Chem Junior.
Chemjiera. Kwa hiyo jina umebadilisha.
Yeah, Chem JR.
Bwana, mapokezi hapa kama ambavyo mmekuja airport kwa ajili ya baadhi kuwapokea wachezaji ambao walisalia kule Morocco wa Yanga, lakini pia mwanamuziki ambaye atatumbuiza pale katika siku ya kesho, kilele chenyewe cha siku ya Mwananchi.
Yeah, tumekuja kumpokea kwa sababu sisi ni wananchi na jambo lolote ambalo lina la kupendeza si huwa tunalifanya. Kumpokea mtu sio dhambi. Tumeona jambo ni zuri na ndio maana tumekuja hapa, tumejitokeza kuja kumpokea Mopao, Papa Mopao anaitwa Koffi Olomide, mwanamuziki wa Afrika, sauti ya Afrika. Tumekuja kumpokea, amefika. Tuna furaha. Cha kusema ni kwamba atafanya mambo makubwa sana kama alivyosema pale, mmesikia. Atafanya mambo makubwa, hajawahi kupiga show kama atakayopiga kesho wiki ya Mwananchi.
Hii labda kwa mashabiki wa Yanga sasa tumeona confidence, imekuwa na confidence, kujiamini zaidi. Labda kuna nini siri hasa, ama uwepo wa Manara peke yake na usajili ambao umeufanya ndio kitu ambacho kinawapa confidence, ama kuna kingine cha ziada?
Ni hivyo tu ulivyovisema vote ni sahihi. Usajili tuliofanya ni top player, wachezaji ambao ukitaja jina lake hakuna asomfahamu Afrika. Leo hii useme Mayele, nani amjui? Hadi Europe jina lake linafahamika. Unapozungumzia kama Juma Shaban, wanamjua mpaka Ulaya. Kwa hiyo ni wachezaji tuliowasajili, kila jina linavutia, sio majina tu, uwezo wao ni mkubwa. Na ndio maana mimi nakwambia kwamba kama ingekuwa maamuzi yangu mimi, kulikuwa kuna hata haja ya pre-season wala mazoezi, kwa sababu huwezi ukafanya mazoezi una mtu kama una Mayele, una Makambo, una Yacouba Songne, una Juma Shabani, una Yannick Bangala, Khalid Aucho, Mukoko Tonombe. Mazoezi ya kazi gani? Ni kukaa tu, mechi ikifika unawaita watu wanaingia, wanavaa viatu, wanakwenda kushona.
Kwa hiyo unaposema kwamba hapa sasa hivi Yanga wasio wafanya mazoezi wala hiyo pre-season hata isiwepo.
Kama ingekuwa maamuzi yangu mimi, kungekuwa hakuna hata pre-season. Tuna wachezaji wazuri wazuri wazuri, na ili uchukue ubingwa lazima utishe. Kwa sisi wananchi, sisi sio wazungumzaji sana, na ndio maana tumetafuta mtu wa kuwachapa bakola wale special. Huyu ni special kwa ajili ya kuwachapa bakola makolokolo. Kwa hiyo makolokolo wajipange, Makolokolo FC, kwa sababu bakola watazipata kutoka kwa Haji Manara, na Manara hiyo ndo kazi yake. Kama mnavyoweza kuona Haji Manara ni mtu mzito, sasa hivi ana bodyguard 6. Kesho atakuwa na bodyguard 10. Yaani hiyo ni utaratibu tu, kwa sababu ni mtu mkubwa ambaye amekuja kuleta mapinduzi, sawa eh? Yeye anakwambia back to back Simba zilikuwa 10 wale Makolokolo FC, lakini ameondoka nazo, amekuja nazo 6 kwa sababu 4 zimeshananiwa. Kwa hiyo mtu kama anataka ulinzi na ulinzi anao. Yeah.
Kupitia sura zima ambayo kuelekea siku ya kesho yenyewe, kama mashabiki wa Yanga mmejiandaa vipi kuhakikisha siku yenyewe kilele chenyewe inakuwa ya aina yake kuliko yote iliyopita?
Mimi nakwambia tumejiandaa kujaza uwanja kama miaka yote tunavyojaza, lakini kubwa zaidi tunataka tuweke rekodi, yani kwamba sasa tujaze uwanja mpaka watu wabaki nje. Tunataka tujaze hadi watu wabaki nje. Bahati nzuri wananchi hawanaga vurugu. Hata watu wakibaki nje wana tiketi zao, lakini watabaki nje. Watabaki wataangalia hata kwenye TV. Hatuna ubaya. Hatuna ubaya na mtu, kwa sababu sisi tunataka tukaujaze ule uwanja kiasi kwamba hakuna timu yoyote ambayo inaweza kujaza uwanja kama Yanga. Tunataka tuendeleze hiyo rekodi tunao sisi. Hakuna timu ambayo ishawahi kujaza uwanja. Ni sisi, na tunataka tuendeleze utaratibu wa kujaza ule uwanja. Tuko vizuri kwenye usajili, tuko vizuri kwenye hamasa, tuko vizuri kwenye pichi. Umeona, sisi tunajiamini. Kesho tunakwenda kuandika historia, na baadhi ya wachezaji watashangaa, wataona da, hii kweli club kubwa ni kesho, kwa sababu tunataka tu saa 5 mageti yanafungwa. Yeah.
Mmoja kati ya shabiki ambaye tulikuwa tukizungumza mara nyingi sana pale katika uwanja wa Taifa, mechi ambazo zikimalizika tunapiga story kuhusiana na mwenendo mzima wa klabu yenu, ni wewe pia.
Ndio.
Na mara nyingi sana ukuwa una mna sana Manara, yani mkoa hakuna maelewano mazuri kutokana na majina ambayo alikuwa anawaita kipindi hicho.
Ndio.
Sasa Manara yuko ndani ya Yanga, vyote ambayo aliongea kipindi kile sasa hivi yuko kwenu, mnaongeaje? Je, vile visasi bado vipo kweli kwa Manara, mashabiki kama nyie?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba katika wasemaji watano Tanzania wenye maneno mazuri ya busara, maneno ya point, yani maneno ambayo niwekaje, yani maneno ya hekima. Wa kwanza Manara, huwezi kumkosa kwenye top 2. Kwa sababu Manara ni mtu mzuri kwanza.
Maneno ya hekima.
Ya, ana maneno ya hekima, maneno ya busara, maneno ya michezo. Kiukweli huyu mtu sisi Yanga tunampenda, tunampenda sana Haji Manara na tutamtumia ipasavyo. Wale ambao wanategemea labda ipo siku Yanga tutagombana na Manara, sio leo. Mtoto amerudi nyumbani. Sawa eh? Ukarimu wake, busara zake, maneno yake ya hekima tutayatumia, tutanufaika nao sisi Yanga. Lakini siku zote mtu anapokea hekima, kuna watu wanaona kama anakera. Hapana, ni busara tu. Sisi upande wetu tunafurahia kuwa naye Manara, tutamtumia vizuri sana na Mungu ambariki.
Wapo mashabiki wengine wa Simba wanasema kwamba endapo Manara akilikoroga pale Yanga atakuja kutoa siri za Calib GSM, atakuja kuzitoa pale siri pale, atakuja kuzimwaga kama alivyozimwaga siri za Mo.
Manara hajawahi kumwaga siri. Mimi sijawahi kusikia mwaga siri ya mtu. Tatizo mtu umeona walichomfanyia yule bana, hata ungekuwa wewe ungeongea. Yanga hatuna tabia ya kumfanyia Haji Manara vile. Kwanza sasa hivi anakula mshahara mkubwa, mkubwa sana. Yeye siku mbili tu ameongeza kilo 5, sasa hivi ameongeza kilo 10. Mimi nakwambia yule Manara alikwambia kwamba yale maisha, kwa nini alichelewa kuja Yanga? Anapata maisha, anapata mshahara wake. Matangazo yako endelea nayo. Hakuna kumbana bana, habanwi, yuko huru Manara, anafanya anachokitaka ndani ya Yanga. Wewe unafikiri lini atakosana na Yanga? Manara hawezi kuondoka Yanga, na Manara kamwe hawezi kutoa siri ya mtu. Hajawahi kutoa siri Manara. Lakini amesema tu ubaya wa wale alikuwa anafanyiwa. Na mimi naamini kabisa Manara ni mtu mwaminifu, mwaminifu na mwaminifu namba moja. Hana baya yule. Mimi nakwambia ukweli, hana baya.
Lakini umeona Simba pia wametua leo, ni moja kati ya mtu ambaye ulioangalia pale Simba wakiwa wanatua, unawazungumziaje na hawa?
Wametua Simba wasili sana. Sijajua kwa nini unakuwa msiri, hawajiamini. Kwa sababu Simba hajiamini. Yaani mpaka leo kumbe watu walikuwa Morocco wanajua Manara ni msemaji wa Simba mpaka leo. Mimi nashangaa ametua pale Manara, anakuja yule kocha wa viungo, sio kocha wa magolikipa ule, anamkimbilia Manara. Ha? Manara anamwambia vipi? Mimi nipo kwenye uzi. Sasa nafikiri hawakumwambia. Wamekuja kushangaa tu Manara ni yuko Yanga. Ha, Yanga, hey, wameingia stress pale, watu wameondoka wanalia pale. Manara huyo na Koffi wake wanaondoka kuda dada deki.
Bwana, ngoja nizungumze na mwingine. Bwana, inakuwaje?
Bwana, mambo poa kabisa.
Poa kama kawaida.
Bwana, poa kabisa.
Kesho ndio siku yenyewe.
Bwana, kwa jina naitwa Yohana hapa, mzee wa Yanga, mkali wa VIPB. Mkali wa VIPB pale. Ila kwa jina wengi sana mshanzoea jina la mzee wa Yanga kama pale Lumumba, tukiwepo kama kawaida uwanjani pale VIPB. Wanatujua wenyewe. Mambo yetu.
Jamaa mwenzio anakuambia kwamba historia mpya inaenda kuwekwa siku ya kesho.
Bwana, haijawahi kutokea. Kesho kuna historia kubwa sana, hata kama ambayo kama mtu yupo nyumbani asipokosa kufika kesho, yani mpaka ligi inaisha hii hajaona starehe aina yoyote zaidi ya kesho. Kesho kuna starehe kubwa sana. Tunaomba yani usikae kana kwenye kibanda umiza. Unatakiwa uje kuona uone mwenyewe live. Na ndio maana kama sisi tunavyotuona hivi tumekuja huko airport, yani kuhakikisha yani kushuhudia wenyewe kwamba je, vitu ni vya kweli na kweli tumefika hapo kweli tumevikuta hivyo vitu kweli ni vya kweli live. Tumemkuta, tumempokea bwana mheshimiwa wetu, tulikuwa tumemfuata, tumempandisha kwenye gari kenda kupumzika sasa hivi. Kama sisi sasa tunavyotuona hivi sasa hivi tutajiandaa kutoka kuelekea majumbani. Lakini tunaomba kesho hiyo surprise hiyo haijawahi kutokea. Tunaomba kama washabiki waje kwa wingi sana, waje kushuhudia wenyewe kama tuliaona sisi huku, na wao waje waone wenyewe live.
Saa moja nilikuwa uwanjani.
Usikubali kuambiwa siku ya kesho.
Tumeona pale Koffi Olomide amekuja kupokewa na walinzi wa Diamond Platnumz ambao ndio watu ambao walikuwepo kwenye gari moja pamoja na Haji Sunday Manara. Hii je, ni dalili ya kwamba Diamond kesho anaweza akawa kama surprise katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa sababu mabodyguard wake ndio mabodyguard ambao wamekuja kumpokea Koffi Olomide?
Kwa kesho nakwambia, kesho surprise ya kesho. Yaani mimi nakwambia sisi hatutaongea mengi. Waje tu uwanjani, yani waje kuona mabadiliko. Wale wote wanaotegemea wao kesho wanakuwepo pale Taifa. Kama waamini waje Taifa, waje wajionee. Hata waone upande wa pili, hata wazuii, waje wakae wanapokaaga siku zote, wajionee watu wanavyobadilika sasa hivi. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Kama alivyomuona leo Manara, si yupo kule sasa hivi. Zenzo letu tunaye kule. Wote basi sasa kwa sasa hivi Yanga jinsi ilivyo, watu wanaona mwelekeo sasa hivi uko wapi? Kwa hiyo mafanikio mbona kunaonekana tangu asubuhi. Kwa hiyo yale mafanikio yale, watu wanaondoka moja moja mpaka siku ya siku. Tushangaa viongozi wote wale watakimbia.
Wewe kama leo umemwacha wachezaji wao pale, wanashuka wanatoka moja na moja moja. Pale hata mshabiki mmoja wa Simba. Ndio ukitaka kujua hapo watu wameshakula uchochoro hapo.
Watu wamesepa.
Ah, watu wameshatembea.
Watu wameona shida nini sasa?
Ah, pale shida sasa hivi pale sasa maelewano hamna. Hapa sasa ukishaondoka Manara, wale watakuja kumkumbuka.
Mbona inasemekana chini kwa chini kwamba Yanga pia baada ya Manara kuja kuna viongozi ambao wanaonekana kama hawaelewi elewi hivi, huyu Manara akafuata nini hapa?
Ah, sasa ile si kama mchezaji tu. Watu wanaangalia maslahi bwana, hata upande wa pili kwa mambo fresh.
Hajatumwa na Mo kweli yule, hajachunguze pale.
Hiyo tunajua kama kutumwa sio rahisi.
Hajatumwa yule.
Yule nyumbani pale. Hauwezi kutumwa nyumbani ukachunguza nyumbani kwenu. Au huwezi kushtuka. Yeye pale yule amekuja nyumbani, alafu masuala ya kutumwa atatumwaje? Yule mtu mzima, alafu yule Haji. Na Haji ni mmoja tu, Bugatti semaji la dunia. Umeona? Kwa sisi tunamwamini. Kama tunavyokuambia Haji tunamwamini, na ndio maana madaraka mengi tumemkabidhi yeye majukumu. Kwa hiyo yuko poa, sisi tunamkubali. Mimi kama mimi nasema wananchi kesho saa 1 asubuhi lazima uwepo kwa Mkapa.
Geti ndio linaanza kufunguliwa saa 1.
Siku kuu. Yani holiday.
Nimesikia hiyo moja anakuambia kwamba Yanga huu ndio muda wake wa kutamba, ila ligi ikianza tu ni kelele mwanzo mwisho, watu wanalia tu marefa, TFF, hatumtaki Karia, hatunataka hivi. Hii inaizungumziaje ndugu?
Yani umeona, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie. Yani tulikuwa tunaongea kwa Yanga ile, lakini sio Yanga hii. Yanga hii kaka, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nakwambia ukweli kwamba hii Yanga ya sasa hivi dakika 10 za kwanza mtu ajala 2, sina goli, naondoka zangu mimi, narudi nyumbani. Mimi nitaona hamna cha kufanya, nitafanya nini? Yaani hao tunakwenda kucheza ni na Mayele, na Makambo, na Kuba Sonye, nina Saidondi Wazokinza, na Faisal, na Haucho, na Mkoko, na Banga.